Kwa heshima kubwa naomba sasa nimkaribishe Balozi Amina Ali, Waziri wa Biashara na Viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, atoe maelezo ya wizara yake. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, karibu.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Kabudi, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, ndugu yangu Bwana Bashigi, Waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na mawaziri wa SADC, Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa SADC, ndugu makatibu wakuu wote wa Tanzania na SADC, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, Mama Mwenyekiti Baraza la Sekta Binafsi la SADC, Bwana Salum Shamte, Mwenyekiti Bodi ya Taasisi ya Sekta Binafsi, ndugu washirika wa maendeleo, viongozi wote waliopo hapa wanaongoza sehemu za vyombo vya ulinzi na usalama na sehemu zingine mbalimbali, pamoja na wafanyabiashara wetu, wazee wetu waliofika hapa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tukaweza kukutana asubuhi hii tukiwa wenye furaha katika hafla hii adhimu ya ufunguzi wa maadhimisho na maonesho ya 4 ya wiki ya viwanda kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ya SADC. Pili, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii nikukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maadhimisho na maonesho haya. Uwepo wako katika shughuli hii leo kunadhihirisha upeo wako wa kuona mbele, hamasa yako na msimamo wako thabiti wa kutuletea Tanzania ya viwanda na kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana na hongera sana. Mheshimiwa Rais, uchumi wa viwanda ni mtambuko, yani cross cutting, kwani kufanikiwa kwake kunategemea sana kuimarika kwa sekta nyingine kama vile elimu ya sayansi, teknolojia, uhandisi na maendeleo ya tafiti, research and development katika nchi. Kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Rais, uliamua kuongeza bajeti kwa Wizara ya Elimu ili kumwezesha kila Mtanzania kupata elimu bila ya malipo na hivyo kutoa fursa kwa vijana wetu wengi zaidi waweze kupata elimu ya juu inayolenga shabaha ya kuwa na taifa lililoendelea kiviwanda na kuongeza ajira na kuwa na uchumi imara. Tunakushukuru sana, tunakupongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wahenga wamesema asiye na macho haambiwi tizama, lakini ukweli utabaki ukweli, na kwamba sote tunashuhudia jinsi unavyopambana katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na miundo bora kabisa katika bara la Afrika, kama vile ujenzi wa reli ya kisasa SGR na ujenzi wa barabara za viwango vitakazounganisha mikoa yote ya Tanzania. Nchi nyingi zilizoendelea waliimarisha miundombinu na kuungana nchi nzima ili kuhudumia nchi za jirani na kukuza biashara na viwanda kutoka bidhaa za ndani na za nchi za jirani na nje kabisa ya Afrika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza kwa uamuzi wako huo na tunakuunga mkono kwa sababu tunakuona na tunaona tunakoelekea. Ndugu zetu wa SADC, mnakaribishwa kuona maendeleo yetu na tuko tayari Tanzania kuwahudumia. Lakini pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wako wa mfano. Mheshimiwa Rais, wataalamu wanaamini Katika utatu, yani 3 E's. Kwanza ni energy, yani nishati, mazingira environment na uchumi. Kwamba ili uweze kuendelea kiuchumi na kuwa na jamii yenye furaha na ustawi endelevu, ni lazima uwekeze kwenye nishati, kwenye mazingira bora na kuongeza kipato. Moja kati ya changamoto kubwa kabisa inayozorotesha maendeleo ya viwanda katika nchi nyingi za jumuiya ya SADC ni udhaifu wa miundombinu yake pamoja na uhaba wa nishati. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa uthubutu na kwa ujasiri kutekeleza lile wazo la muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kujenga bwawa kubwa la aina yake ya kutoa umeme ili kutuwezesha kujihakikishia nishati ya umeme na ya uhakika na kutunza mazingira yetu. Uamuzi wako huu Mheshimiwa Rais umeongeza uhakika wa nishati sio tu kwa Tanzania bali Mheshimiwa Rais kwa Afrika nzima. Sasa tumejiunga na wazalishaji wakubwa wa nishati Afrika. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuanza kutekeleza sera na mikakati yetu kujitetea maendeleo, suala la ulinzi na usalama ni la muhimu, lina umuhimu wa kipekee ambalo wewe pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein mnashirikiana kikamilifu katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Na sisi wananchi tuna imani na matarajio makubwa sana kwa uongozi wenu, na Tanzania na Zanzibar ya viwanda inawezekana. Ndugu zetu wa SADC, Tanzania itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Mheshimiwa Rais, mimi si msemaji wa siku hii ya leo, nimetoka kuamkia na kutoa salamu fupi, lakini nimeona niyaseme haya ili kufikisha ujumbe kwa wenzetu, wageni wetu, ndugu zetu, wapenzi wetu, wakati tukiwa katika tukio hili muhimu sana ambalo linatarajiwa kutokea tena nchini kwetu baada ya miaka 15 ijayo. Kabla ya kumalizia kutoa salamu zangu, naomba kwa mara nyingine tena nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu kwa uongozi wenu mahiri hadi kufikia siku hii ya leo ambapo maadhimisho na maonesho ya 4 ya siku ya viwanda yanatarajiwa kufunguliwa rasmi. Pia naomba niwashukuru na wapongeze sana makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na wataalamu wetu wote wa Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao wamefanya kazi kubwa kuandaa shughuli hii. Natambua haikuwa kazi rahisi, lakini Watanzania tukiamua, Mheshimiwa Rais, tunaweza. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais, nasema asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Amina Ali, Waziri wa Biashara na Viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.